Leo ni siku ya mikoko ulimwenguni ambayo huadhimishwa kila mwaka tarehe 26 mwezi wa 7. Umoja wa Taifa unahamasisha kukumbuka siku hiyo hii ya mikoko ulimwenguni kwa sababu ya umuhimu wake mkubwa katika maeneo manne. Kwanza, mikoko ndiyo mimea ambayo inachangia kupunguza hewa au gesi joto ambazo zinapelekea kuongezeka kwa joto duniani na hivyo kupelekea kutokea mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuwa yakionekana kwa vipindi vya hivi karibuni, ikiwemo kutokea mawimbi makubwa ya bahari ambayo nayo yameleta madhara kwa kuleta mmomonyoko mkubwa ambao unatokea kwenye fukwe zilizoko katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Tanzania. Lakini Umoja wa Mataifa ulimeona ni muhimu serikali mbalimbali zihamasishe wananchi wake kutunza mikoko ili kutokana na mikoko hiyo basi iweze kusaidia ongezeko la mimea au la uoto ambao unachangia na tija ya uzalishaji wa samaki wa aina mbalimbali.
Kwa jina naitwa Saidi Mohamed Msati, ni mzawa wa kijiji hiki. Historia ya kijiji cha Mdimni kama mlivyoona, kwanza kwa muda mchache, mabadiliko ya tabia hali ya nchi. Tuna athari ya miti yetu mingi imekufa kutokana na mabadiliko ya hali ya nchi, hususan ni mikoko.
Sasa nataka nijue ni kwa namna gani wanakijiji wamehamasika kutunza mikoko kama ulivyosema kwamba mikoko inasaidia kuweka ukingo wa bahari.
Ndio hapo tumehamasika kwa kusema kweli. Kwenye mwaka 2004 mpaka na 5 tulipanda takriban eka 8 na mikoko sasa hivi imeshakuwa mikubwa. Kwa hiyo inatusaidia hata kama mvua inapita, mikoko ni kama mikoko ina asili ya kuvuta upepo kuja chini na ile mvua tunaipata kwa wingi. Kama sasa hivi kuanzia tarehe 24 mwezi huu wa 7 mpaka tarehe 22 mwezi wa 7 tumepata mvua ya kutosha kusema kweli, na hata mikorosho imekuwa na nuru. Kwa hiyo katika kutunza mikoko tumejihamasisha. Mikoko inaleta hewa mzuri ndani ya kijiji chetu na vijiji vya wenzetu. Mikoko inaondoa joto ndani ya kijiji chetu na vijiji jirani vya wenzetu. Kwa hiyo kusema kweli, ili zoezi tunalikazia buti siku hadi siku na kila mwaka tunaendelea kupambana na upandaji wa mikoko ili tuweze kutunza mazingira yetu kulingana na tabia ya mabadiliko ya hali ya nchi, yasitokee maafa mara kwa mara ndani ya kijiji chetu.
Kwa majina mimi naitwa Idi Bakari Lusambi, ni afisa mtendaji wa kata ya Magawa, pia namwakilisha katibu tawala wilaya ya Mkuranga. Kuna mikoko mingi imekauka mingi, lakini tayari juhudi tulishaanza kupanda, pia tutaona sasa tutaendeleza kupanda ili kurejesha ile ambayo tayari imekauka. Na kwa kuwa ni jambo ambalo limeshaanza muda mrefu, elimu imetolewa, watu wana elimu ya kutosha na faida yake wanaijua, hakuna sababu tena ya kuhimizana na kusukumana. Tutafanya jambo kwa uadilifu na mambo yataenda vizuri.
Kwa majina naitwa Asted William, ni kaimu mkuu wa kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira. Leo siku ya mikoko duniani tumeiadhimisha hapa Mdimni, kijiji cha Mdimni, kata ya Magawa, na tumeshirikiana pamoja na taasisi zisizo za kiserikali. Tumepanda mikoko, lakini pia wamegawa mizinga ambayo inaenda kutumika kama kazi halali kwa ajili ya shughuli nyingine ambazo zilikuwa zinaendelea hapa kwenye misitu.
Naitwa Nyendo Kinyonga, natokea taasisi inayoitwa Tanzania Girl Guide Association, maskauti wa kike Tanzania, ambao tunajihusisha na masuala ya kiuchumi, kijamii na mazingira. Katika siku ya leo tumewakilisha kama project inayoitwa Girl Led Action on Climate Change, ambao tunawawezesha watoto wa kike katika kukabiliana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Katika kuadhimisha siku ya mikoko duniani, ambayo ni sehemu kubwa inatumika katika bahari kama uhifadhi wa hewa ukaa. Kwa hiyo kutunza mikoko ni mojawapo ya sehemu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni utunzaji wa hewa ukaa. Kila mwananchi, kila mtu aliyoko kando kando ya bahari ana wajibu huo ili tuweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tumeona kuna impact nyingi ambazo zimetokea especially katika kuincrease bahari kuu. Asante.
Siku ya mikoko ni siku kubwa sana duniani, imepewa umuhimu. Sambamba na tunajua kwamba sasa hivi nchi dunia nzima iko katika hali ya kutahadharisha watu juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunashirikiana serikali sambamba na taasisi zisizo za kiserikali, wadau wanaowezesha katika masuala ya mazingira, lakini pia na wananchi wote kokote kwa nafasi zao.